Kanisa kiongozwa na Deacon Rudin Archdeacon. Ah, very good. Pamoja na clergy, pastors wote, leaders wale tuko na wao, PS wetu, PS Moria, pamoja na mheshimiwa area hii, Mheshimiwa Muturi Muombo, ndugu yangu na rafiki yangu, M Business Community ikiongozwa na ndugu yangu Mungatana, pamoja na mundu ndetagwo Mungatana ritho riri ngetagwo atia? Mwaniki, eh? Emilio. Emilio pamoja na principals wote wa TVET zetu ambao wamefika na waumini wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tusalimiane namna hii jameni, tuseme Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kushukuru sana, niombe msamaha kwa kanisa, tumefika kama tumechelewa saa kabla tufike hapa, na vile vile niko na ngonjewa Igembe Central kwa kanisa. Sasa jameni, mimi nitaongea kwa ufupi. Niombe msamaha, tutajaribu kupanga maneno yetu ikuwe sawasawa. Leo hatujapanga vizuri, tumefika kama tumechelewa. Niseme ni asante sana kwa kupata hii muda kufika ili tuweze kushukuru pamoja na kumwambia Mungu asante kwa yale yote anaendelea kututendea kama watu wa Embu County na vile vile kama watu wa nchi yetu ya Kenya. Mungu ametubariki, ametujalia mvua, mashamba yetu iko sawasawa. Hapo mbeleni tulikuwa na kiangazi ambayo ilikuwa kubwa, lakini kufuatia maombi ya kanisa Mungu ameturehemu akatupatia mvua mingi kona yote ya taifa letu la Kenya, na tunasema ni asante. Vile vile utabiri wa hewa unasema kuna mvua mingi ambayo El Nino inafika. Kwa hivyo tujitayarishe, tujihadhari na hiyo mvua ambayo inayofika. Serikali ya Kenya imeweka mikakati sawasawa, tumetenga pesa ya kusaidia wale ambao wanaweza kumbwa na mafuriko. Kama baraza la mawaziri tumekaa chini kufuatia uongozi wa rais wetu na tukaelezea kwamba tumeelezewa na wataalamu mvua mkubwa ambayo inaitwa El Nino inaanza na inanyesha kona tofauti ya ulimwengu. Kwa hivyo hii mwezi ambayo inayokuja tunaweza tarajia mvua ambayo itakuwa zaidi ya kiwango ambayo ile ambayo tunapata. Kwa hivyo wale ambao wako na chakula katika mashamba waanze mapema kujua vile hiyo chakula itatunzwa vizuri ili mvua ikinyesha isiharibu ile chakula ambao tuko nayo katika mashamba yetu. Lakini serikali ya Kenya imejiandaa vizuri kupitia uongozi wake, kiongozi wetu wa taifa, tumejiandaa vizuri. Ile bajeti ambayo imesomwa pale bungeni, kuna pesa imewekwa katika bajeti ya kukabiliana na yale ambayo inaweza tokea kufuatia mvua mingi ya El Nino. Nasema hiyo mimi kama waziri ambaye anasimamia special program katika taifa letu la Kenya, tuko tayari na Wakenya wote mahali popote wako, serikali yenu iko chonjo, imeangalia maneno sawasawa, na rais wa jamhuri yetu ameamrisha yote tuipange kwa njia ambayo iko sawasawa. Kwa hivyo Wakenya wa Mbura, Tana River ambao kuna uwezekano mkubwa wa mafuriko, wa pande ya Budalangi ambao kuna ya kwamba kama waziri ambaye anasimamia maneno ya National Youth Service katika taifa letu la Kenya, tunaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba National Youth Service TVETs zitaunganishwa pamoja na TVET zile zingine za Jamhuri ya Kenya zile ambazo ziko katika Ministry of Education. Kwa hivyo tumeanza mkakati ya kuunganisha na kuhakikisha kwamba ile curriculum ya TVET ambazo ziko katika Ministry of Education na zile zingine za TVET ziko katika National Youth Service itakuwa kitu moja, bei ama school fees itakuwa kitu moja, kwa sababu kwa sasa kwa mwaka National Youth Service TVET student wanalipiwa na serikali 140,000 Kenya shilling, na wale wengine ambao wako pale TVET zile zingine za Ministry of Education ambao pia zinasimamia wanalipa shilingi 69,000 per year. Kwa hivyo kuna harmonization pale ambao tutafanya ili maneno yote ikuwe sawasawa, lakini vile vile tumeanza mikakati kufuatia uongozi na amri ya kiongozi wetu wa taifa William Ruto kuhakikisha kwamba all the National Youth Service students watatoshea katika zile TVET za National Youth Service. Kwa hivyo kuanzia mwaka ambao unaokuja 2027 tunataka kupanga mipango ya kwamba National Youth Service student hawatakuwa wanapelekwa Jeremiah Nyaga Technical Institute, Mbeere North Technical Institute na zile institute zingine. Tunaanza kufanya upanuzi wa laboratories ya National Youth Service, vile vile dormitories tunaanza mpango wa kuongezea, and that program tumekaa chini na rais, itachukua karibu bilioni 15 ya kuhakikisha all the National Youth Service TVETs zimetoshea wale vijana ambao wanahitimu paramilitary training, alafu baadaye wanaenda mafunzo ya kupata ujuzi tofauti tofauti. Kwa hivyo hiyo ni mambo na maono, hiyo ni bidii, maono ya rais wetu, kiongozi wetu wa taifa, na mimi kama waziri wake nitahakikisha kwamba hiyo inafanyika. Kwa hivyo ile deni ambayo tuko nayo ya National Youth Service, ya vijana ambao wako katika Ministry of Education TVET, tutahakikisha kwamba tutafanya mipango ili tuweze kuona hiyo deni tutalipa namna gani, lakini moving forward we are finding ways, we are thinking out of box to ensure government of Kenya is not going to continue spending high amount of money when we can be able to think creatively, innovatively, and pay less for our young people to get skills, technical institutions. Vile vile niseme ya kwamba kuna mambo mengi ambayo inayofanyika na inasemekana. Kuna watu ambao wanasema ati kiongozi wetu wa taifa, nimeona katika magazeti wakisema. Mimi nataka niwaambie kwamba as a minister of public service, President of Kenya is a public servant number one and service. Rais ndiye diplomat number one katika taifa letu la Kenya. Lazima aende katika nchi za nje kuhakikisha kwamba Kenya is properly profiled so that we can benefit from the rest of the world. Na hiyo tunaona matunda mingi ambayo inapatikana hapa Kenya kufuatia zile safari rais wetu anaenda katika nchi za nje kuongea na marais wale wengine. Juzi tu tulikuwa na mkutano kubwa ambayo ilifanyika mara ya kwanza hapa Afrika. Marais wengi wa Afrika wakakumana pale Nairobi for the French Africa Summit. Hiyo haiwezekani kama rais ana marafiki wengine, and if he is not positioning Kenya as the prime nation in Africa.
Hiyo summit ilileta manufaa mingi ya nchi, katika nchi yetu ya Kenya. Yesterday, Amazon, one of the biggest companies in the world, has made announcement ya kwamba it is starting a satellite center katika nchi yetu ya Kenya ili waweze kushindana na ile kampuni ingine inaitwa ya Elon Musk, Starlink. Hiyo manufaa yote, job creation and profiling our nation as the beacon of hope, as a hub of business and technology, and also as Sub-Sahara Silicon. Hiyo yote ni kazi ambayo rais wetu amefanya kufuatia yale ambaye akitembea katika dunia, manufaa inaendelea kufika hapa kwetu. Vijana wengi 1000 per month, nimemlipia tikiti ya ndege ya 200,000 Kenya shilling ili aweze pale kwenda kufanya kazi. Na huyo kijana ni msichana mdogo anasomea Meru Technical Institute. Kwa hivyo jameni, ni mambo ambayo inayofanyika, haiwezi fanyika kama rais wetu kazi yake ni kukaa hapa, anazunguka hapa peke yake. Kwa hivyo wale wanasema rais anazunguka, rais ataendelea kuzunguka, rais ataendelea kuzunguka Marekani, kule Europa na kona zile zingine za dunia, ili Kenya iendelee kuwa well positioned within the international communities of nations. Vile vile tupongeze serikali yetu jameni. Tunajua kuna vita pale Iran, mafuta mingi ambayo inatoka na inaenea kona mingi ya dunia inatoka kona hiyo, na tunaona vita ingali inaendelea, lakini jana mafuta ya diesel imeenda chini kidogo na shilingi 5 na shilingi 10. Hiyo ni kazi na bidii ya kiongozi wetu wa taifa kuendelea kudhibiti uchumi wetu wa taifa. Sio rahisi. Kona zingine mafuta bei iko juu zaidi, na wakati rais alichukua hatamu wa urais alikuta mafuta ikiwa juu, akaileta chini, lakini imeenda juu juu ya vita ambayo sisi wenyewe hatuna uwezo ya kwenda kusema vita isiendelee. Kwa hivyo, lakini hata vita ikiendelea, the president of Kenya is innovative enough through his government to ensure the prices of fuel will come down gradually through strategies which is putting in place through his government. Vile vile kama serikali tunaambia walimu wote katika mashule yetu ya Kenya tuendelee kutunza watoto katika mashule, tuendelee kuongea na wao, the guidance and counseling iendelee, the sponsors of these schools, the church, the chaplaincy iendelee zaidi katika mashule yetu, ili tuongee na watoto wetu, tuwaambie ya kwamba masomo ndiye msingi ya kuweka that must not delegate our duty as parent to teachers. Lazima tuhakikishe kwamba tunaongea na watoto wetu, tunawashauri sawasawa, ili wasije wakaenda huko kuchoma mashule yetu na migomo ile ambayo inaendelea. We have a responsibility as parents to guide, to counsel, and to continue taking our responsibility as parents in a serious manner. Tunaonekana sana sana tuko katika biashara. Sisi wazazi, kile ambao tunafikiria zaidi ni biashara, tenda ile, one tender ama to the other, cutting this deal.
To talk to our children, kuhakikisha kwamba wanaelewa yale ambao wanaenda kufanya shule. Kwa hivyo mimi na kama serikali tunasema ili waendelee kusoma vizuri katika mashule. Vile vile tunajua ya kwamba, na hii mutasema ni ukweli, na nyinyi ni wakulima wa majani chai na kahawa, inaendelea vizuri, inaendelea kuwa sawasawa. Hiyo yote inaendelea kuwa sawasawa kufuatia maono na bidii ya kiongozi wetu wa taifa William Samoei Ruto. Sio kahawa peke yake na sio majani chai peke yake, imeshika kona zote ya maparapara, inaendelea yale ambayo ilikuwa imekwama, yote inaendelea sawa sawa. Masomo, the principles kwa rais wetu wa Kenya Mheshimiwa William Ruto. Lakini tukisema hiyo yote, kuna watu ambao wako na fitina, watu ambao wako na kiburi, watu wa kelele, watu hawana maono yoyote ya taifa letu la Kenya. Watu kazi yao ni kujua vile wanaweza pomoa ati ili wachukue serikali, na hiyo serikali wanataka kuchukua ili wajinufaishe wao wenyewe. Na kuna wakati walikuwa katika serikali, Kalonzo Musyoka alikuwa katika serikali kama naibu wa rais, Matiang'i alikuwa katika serikali na alikuwa amefanywa hata akuwe mkubwa hata kuliko naibu wa rais. Wamalwa alikuwa waziri wa ministries zote za maji, za devolution, ya jeshi, ya defense zote. Wote walikuwa wameshindwa. Wengine kwetu huku walikuwa watu wakubwa bungeni miaka 10 kwa rais wa Kenya, lakini yote ambao walipewa kazi ya kufanyia wananchi wa Kenya kazi wakashindwa. Jameni, kazi yao ni kuleta maneno ya ukabila, maneno haina manufaa yoyote. Lakini nataka kuelezea namna hii, wewe Wamunyoro, juu kazi yako imekuwa ni kuongea maneno ya watu wa mlima. Mimi nataka kukuambia nikiwa kona hii ya mlima ya Manyatta ya kwamba katika mlima kuna Wameru, si wa Kikuyu. Katika mlima kuna Watharaka, Wachuka, Wamara, si wa Kikuyu. Katika Embu County kuna Waembu, kuna Wambere, kuna Wakamba na si wa Kikuyu. Nasema hivyo kwa sababu jameni, tulipigania uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Hapa Embu kulikuwa na General Kubukubu, kulikuwa na General Kivuti, kulikuwa na General Ndaya, kulikuwa na General Aga Khan. Pale Meru kulikuwa na General Mwariama, kulikuwa na General Baimungi Marete, kulikuwa na General Ruku. Pale kulikuwa na General Kimere. Hao wote jameni ni majenerali, mababu zetu, mababa zetu ambao walipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Haitawezekana kufuatia damu ambayo ilimwagika, Jomo Kenyatta akakuwa rais wa Kenya, Mkikuyu. Kufuatia damu ilimwagika, Mwai Kibaki akakuwa rais wa Kenya, Mkikuyu. Kufuatia damu ilimwagika, Uhuru Kenyatta akakuwa rais wa Kenya, Mkikuyu. Kufuatia damu ilimwagika, Rigathi Gachagua akakuwa naibu wa rais, Mkikuyu.
Kwa sasa tumepata jameni kijana wetu kufuatia damu ambayo ilimwagika ya watu ya Meru, watu ya Tharaka Nithi na majenerali wa Embu, tukapata naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo tunawaambia haiwezekani ati wakati nyinyi muko na uongozi serikali iko sawasawa, wakati sisi watu ya kona hii ya mlima wa Meru, wa Tharaka, wa Igembe, wa Tigania, wa Embu, wa Mbeere, ati serikali inakuwa mbaya. Tutakata hii mlima, tutahakikisha hii tumeweka taraka, hamwezi endelea kutukulia mfuko kama njugu karanga. Sisi si wa Kikuyu, sisi ni Waembu, sisi ni Wambeere, sisi ni Wameru. We have a different traditions, custom and culture. The tradition and custom and culture ya Wameru, ya Watharaka, ya Waembu, ya Wachuka, ya Wamara ni tofauti na ya Wakikuyu. Nasema hivyo mchana, yule ambaye anakasirika akasirike. Yule ambaye anakasirika akasirike, jameni. Ile ambayo nilikuwa nakula kwako uache kunipatia. Yes, uache kutupatia, uache kutupatia, haitawezekana. Tutashinda, tunapepwa ujinga, tunapepwa ombembe na watu ya Nyeri wakiongozwa na mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Hiyo sisi tumekataa jameni. We must call a spade a spade. Tumejaribu kusema yale serikali imefanya mzuri na mnaendelea kutununisha, kuitana majina ati Kasongo, mnaitana majina Soprano, mnaitana majina, hata mnasema maneno ingine ambayo huwezi sema. Kwa hivyo tunasema jameni, tukuwa tumesimama hii kona ya Manyatta, sisi wewe Rigathi Gachagua, kama you are going to convince the Kikuyus of Murang'a, the Kikuyus of Nyeri, the Kikuyus of Nyandarua and Kiambu and the other in Laikipia ati wakufuate watoke ndani ya serikali. Sisi wa Meru, sisi wa Tharaka, sisi wa Embu, sisi wa Mbeere, sisi wa Chuka, si wa Kikuyu, na hatutatoka ndani ya serikali. Tutakaa ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto juu inatuletea manufaa, na vile vile tuko na kijana wetu mmoja wetu wa kutoka Tharaka, Mutharaka, ambaye ni naibu wa rais katika taifa letu la Kenya na ambaye twashikilia 2027 2032. Ikifika 2032 tutaunga mkono akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Yes, hiyo ndio tunasema. Na mimi niko na huzuni mingi, kijana yenu mdogo ambaye angeendelea kuwa sawasawa ameingia kwa kichaka, ameingia kwa msitu, sasa anasema anataka kiti ya gavana. Sisi tunajua hakuna serikali tunabadilisha. Serikali kuu ya Rais William Ruto itaendelea 2027 mpaka 2032. Serikali ya county government ya Embu ikiongozwa na Cecily Mbarire itaendelea 2027 mpaka 2032. Hakuna serikali yoyote tunabadilisha jameni. Yes. Yes. Munanielewa jameni? Kwa hivyo sasa tutoe pesa ili nikimbie Meru.